Baraza hili la biashara, dhamira yetu ni kuona sasa badala ya kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya, sisi wasaidizi wake pamoja na wadau wengine, jukumu letu ni nini? Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia misingi ambayo Mheshimiwa Rais ameshaiweka, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba uchumi wa wilaya unanyanyuka, kuhakikisha huduma za jamii zinaendelea kuimarika. Unaponyanyuka uchumi, hata huduma za kijamii ndio mwanzo wa kuendelea kuimarika, kwa sababu uchumi ukiimarika tutakusanya vizuri, uchumi ukiimarika mifuko ya wananchi nayo pia itacheza vizuri, uchumi ukiimarika hata maarifa yataongezeka. Kwa hiyo yote hayo yatakuwa ni kichocheo cha ustawi wa maisha ya wanakilosa. Ni matumaini yetu kwamba kwa baraza hili ambalo tumemaliza leo tunakwenda kuleta picha sasa na sura halisi ya wilaya hii ya Kilosa. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja ambao tunaanza nao sasa hivi, kipaumbele chetu ama tumejikita zaidi kuhakikisha kwamba tunakwenda kuzitangaza fursa za uwekezaji ndani ya wilaya ya Kilosa. Tumekuwa na fursa nyingi sana, yawezekana tumeanza kidogo, lakini hatukuwa tumepiga hatua, lakini kwa namna ambavyo tumeazimia na namna ambavyo sasa tumetoka na kauli ya pamoja serikali na sekta ambazo sio za serikali, ni kwamba sasa tunataka fursa hizi za Kilosa kwanza ziende zikainufaishe Kilosa, lakini zikawanufaishe wana Kilosa wenyewe, kwa maana kwamba sio kuwanufaisha wana Kilosa wenyewe kwa maana kwamba yote yatafanywa na wana Kilosa. Hapana, yatafanywa na wana Kilosa, lakini na mengine nayo pia tutatangaza ili kusudi wenzetu walioko nje ya Kilosa waje kuwekeza. Tunazo fursa nyingi, fursa za uwekezaji kwenye sekta ya utalii, fursa za uwekezaji kwenye sekta ya kilimo, fursa ya uwekezaji kwenye fursa ya mazingira. Bado tuna fursa nyingi na tunaamini kwamba tukiziwekea mkakati basi tunaweza tukafanya mabadiliko makubwa.
SGR. Hii ni moja ya fursa ambayo kwa sekta binafsi ina wajibu wa kuhakikisha inaongeza kasi ya uwekezaji, kuhakikisha nafasi hii ambayo iliyopo kwa kupitiwa na huu mradi, maanake tunaongeza idadi ya uwekezaji kupitia viwanda ambavyo vitaongeza thamani ya nyama, tutaongeza idadi ya uzalishaji zaidi wa mazao ili tuweze kusafirisha kwa kiwango kikubwa zaidi kupitia njia hii ya reli. Kama ambavyo kwa sasa tumeona kuna majaribio yamefanyika kwa ajili ya treni ambayo itakayohusika na ubebaji wa mizigo. Sasa hii kwetu kama sisi halmashauri ya wilaya ya Kilosa ni eneo ambalo lilopitiwa na njia na ni moja ya eneo ambayo tuna bandari ya nchi kavu, kituo cha SGR Kondoa. Kwa ni moja ya eneo ambalo tuna wajibu wa kuhakikisha tunazalisha kwa kiwango kikubwa mazao ya kutosha. Tusibaki kuwa watazamaji tu, kutazama kuona mazao yanayotokana na kilimo au mifugo yanatoka maeneo mengine yanapita tu. Hilo tusibaki katika hali hiyo, tuongeze kasi kubwa zaidi. Lakini mbali pia na fursa hii ya upande wa kilimo, bado tuna fursa pia halmashauri ya wilaya ya Kilosa kupitia sekta binafsi, na si wadau tu wa sekta binafsi ndani ya halmashauri ya Kilosa, hata wadau ambao waliopo ndani ya nje ya wilaya ya Kilosa, nje ya mkoa wa Morogoro, wahakikishe kwamba nafasi hii sisi